Sababu hata nilivyokuwa mtoto nilisema nikikua, nikipata hela nitanunua chapati 20, lakini ninavyokuwa naona sifanyi hivyo.
Na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua
utakijua.
Utakijua.
Yes, mambo vipi wana QTV Tanzania? Hii ni Usichokijua Utakijua ndani ya mtaa kwa mtaa. Naitwa 2SK Kantu, Kantume, Kanseme, Kansingizie, Kanipe. Leo kwenye Usichokijua Utakijua tuko na jambo moja tu. Je, unachokifanya sasa hivi ndio ndoto yako? Hapo ulipo ndipo ulipotaka uwepo? Mimi binafsi nilipo nafikiri ndipo nilipotaka niwepo. Kwa kwenye ulimwengu wa entertainment, mimi mwana entertainer, kwa hiyo nipo sehemu sahihi. Sasa wewe unaranda mbao. Kweli ulikuwa unataka kuranda mbao, ulitaka kuendesha ndege? Wewe mwalimu, ulitaka kuwa mwalimu kweli au ulitaka kuwa dokta? Ila max zikakupeleka kwenye ualimu. Tunataka tujue kipi ni kipi. Mimi binafsi nimesema nilipo ndipo nilipotaka niwepo. Tuongee na wana QTV, wana Usichokijua Utakijua, tuone walipo ndio ndoto yao au tunakaa tu hatuishi wazee. Wenzetu, mzee mambo vipi?
Safi, si kwema.
Kwema unyama.
Unyama ni mwingi bwana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Teo Sanka.
Tiu Sanka.
Yeah.
Bwana, unachokifanya sasa hivi ndio ndoto yako?
Hapana, si haikuwa ndoto yangu kabisa, nimejikuta tu.
Ah, pole mwanangu.
Asante, ila sijuti nilipo.
Ah, lazima ujutie baba. Sasa ulicho Mungu kahusikaje sasa?
Ndio hivyo.
Kwani ulitaka kuwa nani wewe before?
Engineer.
Engineer.
Yeah.
Na shule ulikuwa unafaulu masomo gani?
History, chemistry kidogo, physics kwa mbali. Hesabu ndo kamna kabisa haipandi.
Kwa hiyo tangia shule ulichokuwa unakitaka kilikataa.
Ilikataa toka shule mwanangu.
Pole mwanangu.
Shukrani.
Kwa hiyo sasa hivi unajishughulisha na nini?
Mimi niko kwenye mapambo, napamba
Mapambo. Asema unyama kule kule, si engineer nini, kutoka kwenye majengo kuja kwenye kupamba majengo sio mbaya.
Kupamba, yeah. Sio mbaya sana. Namshukuru Mungu.
Riziki zinapatikana.
Yeah.
Kuna feeling gani ambayo unaipata kuishi maisha ambayo sio ndoto yako? Yaani kuna hali gani ambayo unaipitia?
Unapitia kwa sababu sio ndoto zako, unakuwa unakuwa na matamanio ambayo hukuweza kuyafikia na ndo ushaingia hata kwenye kitu kingine. Kwa hiyo unasema tu maisha kikubwa ni mkono kwenda kinywani, maisha mengine yanaendelea tu.
Kwa maana hiyo ni kwamba kunakuwa hakuna furaha kama hauishi ile ndoto yako.
Inakuwa furaha haijakamilika. Sio kwamba haipo kabisa, inakuwa haijakamilika. Yeah.
Kwamba hata kwenye mapambo upige hela kiasi gani, lakini bado unaona ningekuwa engineer hapa ingekuwa fresh.
Ingekuwa unyama zaidi, ingetisha sana.
Kwa sababu ndoto ni kuhusu kuishi. Kwa hiyo kama kitu ndoto yako hata kama upati hela sana, lakini madam unafanya kile kitu ambacho unakipenda unakuwa na happy.
Yeah. Unakuwa na furaha. Kitu unachokifanya na utakifanya kwa moyo sana kwa kuwa ulikuwa unakipenda, kipo kwenye ndoto, kwenye maisha ya ndoto zako.
Unawaambia nini sasa wazazi ambao wana fursa ya kuwafanya watoto wao waishi ndoto zao, kwa experience ambayo unayo kwamba umeishi kwenye nje ya ndoto zako, maybe familia ilipambana kwa sababu ilikupeleka shule, lakini maybe kuna sehemu hawakuparticipate vizuri. Unawaambiaje sasa wazazi kwa namna ya uzoefu wao kwamba bwana, kama kuna watoto wenu wana ndoto fulani, kuwafanya waishi ndoto zao, kwa sababu kuishi nje ya ndoto haileti test ya maisha. Hebu ongea na wazazi hao.
Yeah, sasa kikubwa cha kushauri wazazi ni kuwaacha watoto waishi ndoto zao. Kwa sababu ukiwaacha waishi kwenye ndoto zao wana perform vizuri zaidi kuliko wanaenda kuenda kufanya vitu ambavyo unawapangia wewe mzazi. Labda unamng'ang'aniza mtoto aje kuwa daktari wakati ndoto zake ni kuwa labda carpenter, kuwa nani, kuwa rubani. Sio vizuri. Yaani kwa ni vizuri kumwacha mtoto akakua kwenye ndoto zake, kitu ambacho anakitaka yeye mwenyewe. Sio kumpangia au sio kumlazimisha kwa kuwa anafaulu labda masomo fulani ukamlazimisha aelekee kwenye masomo ambayo unaona anafaulu. Yeah, ndio kikubwa ndio hicho.
Oya, na swali la kizushi mwana.
Yeah, niulize bro.
Ni mwanamke wa aina gani ambaye unampenda?
Awe cha kwanza awe mweupe. Akishakuwa mweupe kashamaliza kwanza. Asiwe na mzigo, asiwe na nini yani. Kikubwa awe mweupe.
Hata kama awe flat.
Hata flat yake weupe tu. Nishamaliza kazi.
Da, mwanangu, wewe shemeji mweupe.
Kiasi chake. Kiasi.
Da, mwanangu kote unafeli mwanangu. Kwenye ndoto umevurunda. Tena kwa dem tena unashindwa hata kuchukua pisi nyeupe kabisa ukaishi kwenye ndoto hapo kwenye. Da, unakuwa hivyo mwanangu.
Amna, ndio hivyo sasa. Unaweza ukapata mweupe na mjapendana. Sasa inakuwa nini sasa? Mweupe sana. Mimi huyo ambaye nimekutana naye at least ila sio tu mweusi.
Kwa hiyo pisi nyeupe, wewe unataka pisi nyeupe sana, lakini pisi nyeupe sana kile ukutana nazo design kama zinaenda kushoto.
Yeah, zinaenda kushoto miisho tuendani tabia nini tunazinguana. Sasa unaishi kwenye uafadhali angalau ya.
Sasa mwanangu, yani kwa kifupi wewe hujajipata bado. Yaani kote kote.
Ina maana gani sijajipata?
Yaani kwenye ndoto hujajipata, kwenye demu hujajipata.
Nimejipata.
Ila kitu kimoja, mimi naamini siku moja utakutana na pisi fulani hivi nyeupe, alafu itakupenda na mtapendana kinoma noma.
Itakuwa poa sana bro.
Basi poa mwanangu, kazi njema.
Asante, nashukuru.
Poa. Mshikaji anakuambia alitaka kuwa engineer lakini sasa hivi anapamba. Kwa hiyo hajaishi kwenye ndoto, na anakuambia feeling ya kuishi nje ya ndoto sio nzuri sana. Napenda wanawake weupe sana, lakini kuna mwanamke mweupe kiasi. Pia ndoto ya kuwa na mwanamke mweupe sana kuipata. Anakuambia kutana na pisi nyeupe sana zinakuwa kama hazimuelewi fulani hivi. Nimempa moyo, nimemshika moyo, nimempa tumaini fulani hivi kwamba oya utakutana na pisi nyeupe, nitakupenda, mtapendana kinoma noma. Inawezekana mshikaji pia labda mambo ya mkwanja sio rafiki sana kwake, ila naamini atapata pesa, atapata pisi nyeupe kwa sababu pisi nyeupe zinapenda pesa sana. Twenzetu kibo. Wa mambo vipi?
Kwema kama fresh.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Masabu.
Emmanuel?
Masabu.
Emmanuel Masabo. Mwanangu, unachokifanya sasa hivi ndio ndoto yako au unafanya tu kwa sababu mambo yamegoma?
Nachokifanya kwa sasa hivi ni kwa sababu tu mambo ndo yameonyesha, kwa sababu nilikuwa na malengo mengine lakini ndio ikatokea nimeenda sehemu nyingine.
Ndoto yako ilikuwa nini?
Ndoto yangu kiukweli ilikuwa udaktari.
Ilikuwaje sasa? Biology ilikuwa ipandi class.
Ilikuwa inapanda sana biology. Sema tu life ndo design hiyo basi. Maisha ndo nini yanielekeza kunipeleka sehemu nyingine.
Hivi kuna ugumu gani wa kuishi nje ya ndoto yako?
Hamna ugumu kwa sababu mpaka sasa hivi pale nilipo niko sehemu sahihi. Yani najaribu kumshukuru Mungu mpaka leo hii kwamba mimi nilikuwa na malengo yangu, lakini Mungu naye kanielekeza malengo fulani na ninahisi pale nilipo mpaka sasa hivi niko sehemu sahihi na salama sana, na namshukuru Mungu.
Riziki zinapatikana.
Zinapatikana kwa sababu nina uhakika na maisha yanaenda. Kwa hiyo sijitui pale nilipo sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu niko vizuri.
Unawaambiaje wazazi sasa kwenye swala la kuwasupport watoto wao kutimiza ndoto zao? Maana wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa na ndoto hii na sisi kwenye ndoto nyingi uko kwenye maisha mengine.
Kikubwa tu labda wajaribu kuwapa nguvu na kuwajaribu kuwapushi katika upande wa elimu, kwa sababu elimu ndio inafanya unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa sababu usipoweka msingi mzuri kwenye upande wa elimu, maana yake mtu hawezi kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unapoenda, hata kama ulikuwa na malengo, maana yake unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hayo malengo, unapokutana na watu tofauti tofauti, siku ya mwisho unakuja kukutana na watu ambao wanaweza wakakubeba pia kukupushi. That's why hata mimi wakati nafanya hivyo ni kwa sababu ya elimu yangu ambayo nilikuwa nasoma, nikitoka hapa naenda hapa nakutana na watu tofauti tofauti. Kwa siku ya mwisho ambao watu nilionao sasa hivi ndo walinifanya, elimu yangu ndo ilinifanya nikakutana nao na ndo wameniweka sehemu ambayo nahisi iko salama kabisa. Ndio.
Mwanangu, na swali la kizushi kwako.
Ndio.
Ni kitu gani kwenye maisha yako huwa kila siku unamuomba Mungu?
Ni kitu kimoja, afya njema. Ndio, kwa sababu ndo kila kitu. Ni hicho tu.
Unapenda mwanamke aina gani?
Kiukweli tayari nina mke, kwa hiyo si vizuri sana kuelezea ni aina gani, lakini tayari nina mke.
Basi poa mwanangu.
Haya, fresh sana.
Haya poa.
Haya, poa poa.
Bwana QTV niko mtaani. Niko mtaani bado, niko mtaani naongea na raia wangu. Wa usichokijua utakijua. Hii ni John Bosco Jovi. Jovi, zamani ulikuwa na ndoto gani?
Mimi hapa sijawahi kuwa na mtoto.
Ndoto.
Ndoto nisome sana.
Usome sana. Kwa ukasoma?
Ndio hivyo nimesoma na sasa hivi nimeishia hapa kwenye mapambo.
Kwa hiyo ulichokuwa unakitaka mwanzoni ulikuwa unataka kuwa nani?
Mimi niwe yani injinia mkubwa sana.
Wow. Kwa hiyo sasa hivi hujawa engineer lakini.
Sijawa injinia lakini ni injinia wa mapambo.
Asante. Kuna ugumu gani kuishi nje ya ndoto yako?
Yani ni ngumu sana kwa kweli, kusema kweli ni ngumu, na kwa sababu unakuwa umeharibu ndoto zako nyingi sana ulizozitegemea.
Na pia na inasababisha yani usifanikiwe zaidi. Lakini ndo hivyo, Mungu anasaidia, unajitahidi alipokuweka. Ehe, ndo naendana nako.
Unakuwa hauna furaha.
Hauna furaha sana.
Jamani. Aha, nikuulize swali la uzushi.
Nambe.
Unapenda mwanamume aina gani?
Ah, mwenye hela.
Asante. Kwa hiyo mwanamume mwenye hata kama akiwa kibabu,
Hapana, sio kibabu bwana.
sasa si mwenye hela.
Hapana, mwenye kulingana na umri wangu.
Lakini ana hela.
Ndio.
Sasa kijana wa kulingana na mwili wako au tayari ana hela, unampata wapi? Shoga yangu.
Wapo wanaojielewa lakini.
Watoto labda wakishua. Maana sisi hivi ndio wewe size yangu mimi ndio nahangaika, sina hela. Kwa hiyo unitaki, unataka mstaafu wewe.
Mwenye hela na akili pia.
Sasa mstaafu kashazeeka.
Aliyestaafu hapana.
Wewe unataka vitu viwili kwa pamoja. Unataka handsome boy na mwenye hela kwa pamoja, haviwezekani hivyo. Chagua kimoja.
Sitaki awe handsome. Hata akiwa mbaya ili mradi awe na hela.
Sasa unataka kijana au mzee?
Kijana.
Kijana hakuna mwenye hela ndo anatafuta.
Huyo huyo tutaendelea wote, tutafute wote.
Haya, wape neno moja watu ambao unawajua.
Namsalimia mama yangu kipenzi anaitwa Happiness Jeremia.
Ndio.
Namsalimia mdogo wangu kipenzi anaitwa Melensiana Jeremia.
Ndio.
Namsalimia mama yangu mdogo yuko Kinondoni anaitwa Demetruda Matayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wa mwisho zaidi Nehemia Jeremia pia bila kumsahau.
Okay. Waambie wasiache kuangalia QTV Tanzania.
Naambia hivi, msiache kuangalia Q Tanzania, QTV Tanzania ni nzuri na inatupenda na inatuwakilisha na ina vipindi vizuri zaidi.
QTV.
Endeleeni kuangalia.
Jamani, umetisha. Give me the 5 man. Bye.
Bye bye.
Ah, poa. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Fresh.
Ya good.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lango.
Mwanangu, maisha unayoishi ndio ndoto ambayo ulikuwa unayo?
Maisha ninayoishi sio kama ndoto nilikuwa naitarajia. Ila sema tunapitia kwa kuwa ni changamoto za dunia, si unaelewa? Yeah.
Ulikuwa na ndoto gani?
Ndoto yangu niwe mtu fulani hivi, japokuwa sio mkubwa ila angalau yani nifikie tu.
Kama nani?
Mfano tusiwachukulie watu wakubwa sana kutokana na level yangu nilionayo, kwanza sijasoma ile, si unajua? Ningekuwa tu hata alivyo tufanye tu hata mkude nini kwenye kipato yani. Yeah, mazingira kama yale, so wakuyumba na vitu vidogo ile kama hivi inakuwa sio fresh.
Kutoka Mkude mpaka kubeba nani mbao hizi unyama sana.
Unyama si ndio hivyo, tuna force. Tuna force ili mradi tupate chochote kitu siku ziende, unajua.
Umekata tamaa na kitu ambacho ulichokuwa hata.
Sijakata tamaa na ndio maana napambana kwa kila njia ili niweze kufikia malengo ambayo nilikuwa nayatafuta, na ndio maana kama hivi tunajituma kwenye mishe ndogo ndogo baridi yani.
Kwa mwanangu, nakuambia kitu kimoja, mimi nakuombea kwa Mungu ndoto zako zitatimia, kwa sababu ndoto zako ni kuwa na kipato kikubwa.
Yeah.
Na hiki unachokifanya unatengeneza kipato. Kwa hiyo day after day kipato kitakuwa na utakuwa kama kipato cha Mkude.
Si hamna noma mwanetu, mimi nimekubali.
Basi poa, kazi njema.
Hamna noma, hamna noma.
Ah, poa. Leo mambo vipi?
Fresh mjomba kama kawaida.
Uko poa?
Mimi niko fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Arabi Rashidi Swalehe aka Baba P.
Baba P. Baba P, ndoto yako, maisha unayoishi sasa hivi ndio ndoto yako? Yaani unachokifanya sasa hivi ndio ndoto yako ambayo ya utoto ile kwamba bwana mimi nataka kuwa fulani, ndicho ambacho unakifanya sasa hivi?
Hapana. Sababu hata nilivyokuwa mtoto nilisema nikikua, nikipata hela nitanunua chapati 20, lakini ninavyokuwa naona sifanyi hivyo.
Ndoto yako sasa ile, yani ndoto yako ilikuwa ni nini?
Ndoto nilikuwa na ndoto na vitu vingi kwa sababu nilikuwa na akili za utoto, lakini sasa hivi kwa kuwa nimekuwa na akili za kikubwa, sababu nina familia na mazingira, na maana naona kwamba kama mazingira yamebadilika hivi, kuna vitu ninavyoviona vinanibadilisha, ila nina ndoto zangu za ukubwa, labda niseme hivyo.
Chapati 20 hutaki tena?
Chapati 20 sitaki tena kwa sababu nilikuwa mtoto. Ninavyokuwa sasa hivi nakula chapati 2, sasa 20 ziko wapi? Na hela napata kununua chapati 20.
Oya, kwa hiyo kazi unayofanya sasa hivi ndio kazi ya ndoto yako?
Ya ndoto yangu kwa sasa hivi, sio ndoto ya udogoni. Ya utoto ile ndoto imekata. Sasa hivi nina ndoto ya ukubwa.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Sasa hivi mimi najishughulisha na mishe za kupamba.
Akija mtu akikwambia ukafanye kazi benki, utakubali?
Nitakubali.
Sasa basi hii sio ndoto yako. Ndoto yani wewe ile kile kitu ambacho kilikuwa kinakusukuma kwenye moyo wako kama nataka nifanye hivi, kilikuwa nini? It means hata ukiletewa kazi gani uambie uende Ikulu hutaki.
Unajua nini? Nilivyokuwa niko kijijini, Nilikuwa nawaza kulima, lakini nimekuja mjini. Huku bwana ukija na jembe utalima lami ndugu. Ila nimekuja mjini sasa hivi najua ukijichanganya tu unaweza ukapata pesa kwa kujichanganya tu kwa mishe yoyote. Sasa nilivyokuja huku nikaona mishe za mapambo, nikaona bora nijichanganye kimapambo, nitajiingizia kipato kimalengo hayo. Labda ninavyofanya hivyo najiingizia kipato, naona ndo malengo yangu kwa sababu sasa hivi niko hivyo.
Nilichokuelewa ulikuwa huna ndoto, ulikuwa unaendaenda tu.
Nilikuwa naendaenda tu na ndo maana hata ndoto zingine nilikuwa yani nawaza vitu havipo, kwa sababu ninavyokuwa sasa hivi ndo najua ndoto yangu nini. Ni hivyo blaza.
Oya. Umeoa?
Mimi nakaa na mke bado sijaoa, lakini matarajio yangu nitakuja kuoa.
Ndio mkeo umekaa kwa muda gani naye?
Nimekaa naye kama miezi 6 hivi na wiki 2.
Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiishi na mtu miezi mitatu ni mkeo.
Ni kweli, lakini kidini haisemi hivyo. Ndio maana nasema bado hajakuwa mke kwa sababu hawala hana talaka, lakini mke lazima talaka itoke.
Basi unatakiwa uoe ili uache kuzini.
Kweli kabisa, inabidi nioe, na ndio maana si unajua sasa hivi lazima tuangalizane tabia kidogo, tuko vipi, tunaendana tabia, ikiwa fresh namaliza kila kitu. Ila wazazi kwa tabia ninazoishi nayo yule mke, nasema bwana niko vizuri, ina maana najiweka sawa kipesa nikamalize tatizo.
Ni kitu gani mzee wangu unakiogopa sana kwenye maisha yako?
Kitu ninachokiogopa? Kitu ninachokiogopa mimi dharau na kuiba, kuchukua kitu cha mtu bila ridhaa.
Unaogopa kudharauliwa au kumdharau mtu?
Kudharauliwa, hata kumdharau mtu, ila kudharauliwa ndo naona dharau sana, kwa sababu mwenyewe sijawahi kudharau.
Unapewa nafasi ya kumuomba Mungu kitu, unamwomba nini?
Mimi bi Mwenyezi Mungu kifupi kwamba ningemuomba vitu viwili tu. Yaani kwamba niishi miaka mingi duniani na anipunguzie mabaya yangu ninayoyafanya kifupi. Sababu najua vitu vingi nakosea, kwa sababu kama hivyo nakaa na mke sijamuoa, najua namkosea, inabidi anisamehe, yeye ndo anayejua. Na maana kitu ninachoogopa kama hicho hapo nilichokisema.
Amina sana mwanangu.
Ndio hivyo blaza.
Oya, jamaa anasema kwamba anaogopa sana dharau, hapendi dharau.
Mimi sipendi dharau.
Lakini kitu anachomuomba Mungu, anamuomba Mungu ampe miaka mingi kwanza.
Kuishi.
Cha pili, la pili ampunguzie mabaya.
Habari ya kipato itatokea itakuja.
Mwamba inawezekana,
Mabaya ninayoyafanya. Sababu naamini binadamu, hakuna binadamu mkamilifu.
mwamba inawezekana anafanya mabaya sana.
Si unajua kijana anafanya mabaya kwa sababu mimi kijana, kwa sababu ujana una changamoto nyingi sana.
Basi poa mwanangu, kazi njema.
Kazi njema blaza, na wewe kazi njema pia.
Poa.
Tumuombe Mungu atulinde tuishi miaka mingi duniani ili tufanye kazi njema zaidi ya haya tunayoyafanya.
Poa poa.
Poa poa mjomba.
Haya.
Agnela Komba.
Agla Komba.
Agnela Komba.
Agnera Komba. Agnera Komba. Unachokifanya sasa hivi ndio ilikuwa ndoto yako?
Hapana.
Jamani, mtoto mzuri kama hujatimiza ndoto. Ndoto ilikuwa ni nini?
Ndoto nitaka kuwa nesi.
Kuwa nesi. Ilikuwaje sasa?
Sikufaulu masomo hayo ya nesi.
Shoga yangu biology ilikuwa ipanti.
Haikupanda.
Usho kupata hata D tu, kwa sababu ilikuwa D tu. Uliona F.
Sikupata.
Kupata. Yeah, kuna hali yani kuna ugumu gani wa kuishi nje ya ndoto yako?
Ngumu. Sasa ina maana unafanya kazi ambayo hukutarajia kufanya.
Kwa ukimwona nesi tunatamani da ningekuwa nesi mimi. Yaani huko unako ulipo hata kama upate hela vipi, lakini ukimwona tu kavaa sketi nyeupe na da ningekuwa mimi pale. Umejifunza nini kwenye situation mliopitia ya kuishi nje ya ndoto?
Kuwa na bidii tu.
Una watoto?
Na mtoto mmoja.
Utahakikisha mwanao anaishi kwenye ndoto yake?
Si mama mtoto inabidi nipambane. Katika masomo, mambo yote.
Haya sasa, wewe unataka kuwa nesi. Sasa hivi ni mfanya biashara. Mwanao akwambia mama, mimi nataka kuwa mcheza mpira. Na wewe kwenye kichwa chako unataka bawe daktari kwa sababu ushafeli unesi. Ndivyo mlivyo nyinyi. Usipotimiza ndoto nataka mwalimu atimize, mwanao atimize ndoto. Utamruhusu aende kwenye kucheza mpira?
Nitamruhusu anachokipenda.
Kweli? Nikuulize swali la kizushi.
Ni
Unaweza kuolewa na mume wa mtu?
hapana.
Kwa nini sasa?
Sitaki kwa wake wawili.
Wewe umeolewa.
Sijaolewa.
Sasa kuja mwamba anakuambia bwana mimi na mke wangu lakini nishamwaga amekubali na kuwa mke wa pili.
Sitaki.
Pata nafasi ya kumuomba Mungu kitu kimoja tu, utamuomba nini?
Mungu, maisha marefu, maisha marefu.
Watu hamtaki kufa kabisa. Huku mnampenda Mungu, lakini unakuona naye hamtaki.
Maisha marefu na afya njema.
Kazi njema dada.
Asante.
Sisi